Kwa majina naitwa Vera Lucas Bebeta, ni CMC wa kituo hiki cha afya Ukarawa. Tunashukuru kwa mkuu wa mkoa kufika na timu yako. Pia tunajipongeza sisi wamama kwa kupewa huduma hii, kwa sababu toka tunaanza hili jengo wanawake tukawa tumejiandaa kwamba tayari kituo cha afya kinakuja hapa, tukawa tumejipanga. Sasa tunaona huduma zinaendelea kutolewa mbele. Kwa hiyo tunaomba uwezekano uwepo mkuu wa mkoa, huduma zianze kutolewa kwa wakati. Ina maana hiyo itakuwa ni fursa kwa sisi wamama kwa tunaendelea kuongeza kizazi cha mbeleni kwa ajili ya Mama Samia. Kwa hiyo naomba hiyo fursa mkuu wa mkoa ichukue. Wamama tumeshajiandaa tayari kwamba tayari miezi 6 saba kuja tu kazi hapa. Kwa hiyo naomba hii swala kwa kweli sisi kwetu ni changamoto.
Angalau wewe. Njombe tuna upungufu wa watu, kwa tunataka watu wengi kama wewe.
Kwa hiyo ndio hivyo, watu wameshajiandaa, vitambi vipo. Kwa hiyo sasa huduma zinaendelea kutolewa Lupembe au Ikondo ni mbali. Kwa hiyo mimi changamoto yangu ni hiyo. Karibu sana, huduma zianze kutolewa. Asante.
Asante.
Wananchi wa Ukarawa wana bashasha kubwa kwamba pengine sasa wanaweza kuelekea kwenye kupona. Tumeshatengeneza mazingira kwamba kila mmoja anamuelewa rais, anamuelewa mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo kazi walizozifanya kwenye eneo letu, kwanza kwa upande wa afya, ndio kama hivi kituo cha afya kinaendelea. Maombi ambayo nia ya wananchi hawa tulikuwa tunatamani sana, tunaenda kuwasiliana na wenzetu ambao wanahusika na idara na DMO, na kazi anayoifanya ni kubwa na nzuri. Tulitaka hili pengine jengo hili lingeweza kufunguliwa, kwa sababu kilichobaki hapa ni kichomea taka tu, lakini mazingira yote asilimia kubwa yamefanya nini, yamekamilika. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wenzangu hawa tunaomba kama ingewezekana jengo hili lifunguliwe ili huduma zingine ziende.
Lakini katika mradi umefanya kazi kubwa sana. Nafikiri fedha mmesikia ambazo zimekuja hapa, milioni 157 imekuja hapa. Sasa kinachofanyika sasa hivi ni kwamba tumeshapata mradi mwingine wa Moshi ambao utakuja kusaidia kuja kukamilisha OPD, amini namaanisha choo cha nje pamoja na kichomea taka. Na tayari tumeshapeleka maombi na barua imefika mkoani, natakiwa tumeshapeleka mchanganuo kufikia tarehe 25 mwezi wa 10, leo tarehe 24. Kwa maana hiyo kesho mkoani watakuwa wameshapata, wizarani watapata hiyo kesho kishachakata kwa maana ya mkoa mzima. Kwa hiyo tunatarajia fedha kuja kabla ya mwezi huu kuisha.
Tarehe 14 mwezi wa 12 siku ya Jumamosi, Mungu akitupa uhai, tunakuja hapa na tutakuwa tumeshapata mwenyekiti mpya wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na halmashauri kuu ya kijiji. Tunakula hapa ng'ombe, tunafungua huduma na wagonjwa wote mwambie waje hapa. Na mbunge Swale mwambie awepo. Tufanye vitu, tunafanya mambo tunamaliza. Kwa hiyo DMO sisi wenzako tunakuamini sana, kaa na timu yako muweze kupiga kambi hapa. Maeneo haya mweke utaratibu ya safisho vizuri, ile ni eneo la huduma, iwe ni eneo safi. Mnaona huko kwa wananchi panavyoonekana pazuri. Sasa kwetu na serikali inaonekana ovyo, kwa wananchi kule pazuri kabisa. Weka hapa mambo na mnaambia watu wa huku tunafungua kituo cha afya. Anataka kujenga kantini aje ajenge, kina mama wanauza hapo matunda, wanauza hapo parachichi, chai, makande, skonzi, mandazi. Tayari eneo linabadilika. Mtakuwa na wahudumu, watu wa huduma hapa wanapata chakula, mnakuwa na wagonjwa wanapata chakula, walimu pale kwenye shule uliosema Java.
Ndio.
Kero yangu kubwa ni kuhusu na umeme wa REA. Niko kitongoji cha hapo cha kati ambapo nguzo zimepita pembeni ambazo zimekuja hapa kuleta umeme kwenye kituo cha afya, lakini laiti wangepitisha kwenye mtaa wetu pengine tungenufaika, ila nguzo zimepita polini ambako hakuna makazi ya watu. Kero yangu ilikuwa ni hiyo.
Asante sana.
Amoni Mselela.
Ndio.
Mimi swala langu ni dai. Tulifanya kazi na watu wa REA, tulifanya kazi na watu wa idara ya maji kuvuta mabomba kutoka kijiji cha Kitole mpaka Madeke mpaka Makailole, hatujalipwa pesa zetu.
Ndio. Unadai shilingi ngapi wewe?
Zile hela idadi yote ipo na mhasibu wangu.
Okay. Zako wewe.
Za kwangu milioni 300.
300,000.
Halafu na kingine, swali jingine la pili, nimefanya kazi na watu wa kampuni ya REA kutoka Lupembe kuchimba mashimo na kusimika nguzo, lakini nayo hela sijalipwa.
Ndio. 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 Ndio.
Ombi langu lilikuwa mkuu wa mkoa, naomba utusaidie kwa hilo.
Sawa. Zungumza Mratibu wetu wa TASAF wa mkoa Musa. Sisi hatuwezi kuja hapa kusikiliza malalamiko ya hivi tukasema tu kwa kweli tumeyachukua. Kaka Musa, chukua yale malalamiko ya yule mtu wa REA. Tuende tumtafute manager wa TANESCO. Tukirudi leo, chukua namba yake ya simu na malalamiko yake, na wewe uchukue namba yule bwana, uandike watu wote ambao wanadai. Na kama ni kampuni ilikuwa inafanya na ninyi, muandike pale kwamba hawa watu wadai hela hii. Ili ikiwezekana yule watu tuambie watu wa REA wanapotaka kumlipa yule mkandarasi akatwe hela zije hapa. Umenielewa? Hilo tutalifanyia kazi. Lakini alichokisema ndugu yangu pale, na tuambie pia watu wa REA waangalie survey. Nguzo zinapita polini wakati wananchi wako pembeni. Tuone namna hilo jambo pia kulifanyia kazi. Kwa haya yote sisi tunaenda kuyafanyia kazi. Kikao cha mkuu wa mkoa nimewaambia sio cha kitongoji. Umenielewa?
Ndio.
Hakuna kisichotuhusu sisi watu wa mkoa. Tukishakuja sisi watu wa mkoa ndio tunakuja kufanya maamuzi ya wananchi wetu. Kwa yale malalamiko yote, na ndio maana nikifika kwenye mkutano naambia semeni, kwa sababu nimekuja mimi mwenyewe. Mnasema yote ili mradi hamsengenyi mtu. Mnasema kwa sababu tukishakuja viongozi wa mkoa, sisi tunakuja kufanya maamuzi kwa niaba ya wananchi wetu. Una haja ya kutoka na manunguniko kwenye mkutano. Mkutano wa kijiji unasema, yani jamani hawa watusikilize. Lakini sisi tukija kuja hapa mkoa na wilaya hamna kisichotuhusu. Mnasema tunaenda kufanyia kazi. Kwa hiyo tunaambia watu wa TANESCO mawili. Hilo la hiyo huo umeme ambao umedivert kwenda kwenye mapoli ukaacha wananchi, na swala la haya madeni ambayo yako hapa tuweze kuyafanyia kazi.
Kwa mimi na shirikiana naunga mkono jamii ya Ukarawa kushukuru kwa ziara yako. Baadhi ya mambo ambayo yamezungumzwa hapa, kwa mfano haya malalamiko ya REA yamewahi kusikika kabla, lakini naamini yatakuwa yamepata ufumbuzi leo. Kwa hiyo nimwombe mkurugenzi na sisi pia kama sehemu ya timu ya sekretarieti ya mkoa tushirikiana pamoja kuhakikisha yanapata ufumbuzi.
Ndio. Kabisa.
Wananchi walifanya kazi kwa nia nzuri na kazi imeonekana kwa sababu tayari umeme umewaka, lakini haifai wabaki na madeni haya. Kwa hivyo kwa niaba yako tutafuatilia na tutakupa mrejesho.
Asante sana.
Asante.
Mwa huduma za kiafya, na hiyo basi uletaji wa kituo cha afya katika eneo hili itakuwa ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa kata ya Ukarawa, lakini na kijiji kingine ambacho kipo upande wa kata ya Ikondo ambapo kinapakana sana na kata hii ya Ukarawa na wananchi na Watanzania wote ambao watakuwa wanapita eneo hili, hasa ukizingatia kwamba kituo chetu kipo kabisa barabarani na maeneo haya ni maeneo ya uzalishaji. Kwa hiyo achilia mbali wananchi waliopo hapa, tuna wageni mbalimbali wengi tu ambao wamewekeza katika tarafa yetu ya Lupembe ikiwepo kata ya Ukarawa. Na kwa maana hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha nyingi za miradi ya maendeleo ikiwepo ya ujenzi wa kituo cha afya cha Ikondo. Ambalo naweza nikaahidi ni kwamba sisi kama halmashauri, mimi mwenyewe nimefika mara nyingi sana, Mheshimiwa Diwani ni shahidi na baadhi ya viongozi mashahidi, nimefika mara nyingi sana kufuatilia mradi huu na kutoa maelekezo, na pengine tupo katika hatua hii kwa sababu ya ushirikiano.